Mkutano kati ya TSC na miungano ya walimu nchini KNUT na KUPPET wa kujadili madai ya walimu umegonga mwamba kwa mara nyingine. Yakisiwa kwa mkutano huo haukufaulu hata vibaya vibaya baada ya TSC kukosa kutoa pendekezo lake kwa walimu hao. Miungano hiyo ilitaraji kuwa TSC itasema kuwa iko tayari kutoa senti kiasi fulani, lakini hilo lilibakia tu katika fikra zao, maanake halikutimia. Isisahaulike kuwa pande hizi zimekuwa zikikutana tena na tena bila kupatana, na kilele cha mikutano hiyo kimekuwa leo hii, ikiwa ndio nafasi ya mwisho waliokuwa wametoa walimu hawa. Muungano wa walimu wa shule za sekondari umesema kuwa utakutana na kamati yake ya uongozi ili kupeana ilani ya siku 7 ya kuitisha mgomo.
Kama hawana yale matarajio ambayo walimu wanataka, sisi hatutakuwa na jukumu lingine ili kutoka pale na kuambia walimu wajitayarishe kwa mgomo. Kwa hivyo huu ni mkutano wa mwisho.
Miungano hii ya walimu ina matakwa 40, ikiwemo ajira ya walimu zaidi, nyongeza ya mishahara, marupurupu ya likizo na majukumu. Inaarifiwa kuwa labda madai ya walimu yalizidi uwezo wa tume hiyo, maanake yatagharimu bilioni 117 kila mwaka, fedha ambazo ni zaidi ya gharama ya sekta ya elimu. Sintofahamu iliyopo si habari nzuri kwa watahiniwa wa KCPE na KCSE wa mwaka huu, na huenda maafikiano mwafaka yakizidi kuonekana adimu katika ndimi za washikadau, basi watahiniwa hawa ndio watakaoumia, ikikumbukwa kuwa mtihani wa KCSE umeng'oa nanga yake rasmi leo hii.
I'll give him the last chance, eh?
Point of order.
For point of order.
It's not the last chance.
Tukiwa tumesalia katika safu ya elimu, kutofautiana zaidi kulizidi kushuhudiwa katika taasisi ya mtaala nchini hapa Nairobi kuhusu anayefaa kuwa msimamizi wa walimu wakuu.
You keep quiet. Why are you shouting at me? Did you bring these field people to come and shout at people?
Let us, if the ministry and the TSC have failed to agree, and we are talking about a point of law, let experts interpret.
Katika mkutano huo uliohusisha washikadau mbalimbali wa elimu, miungano ya walimu ilipinga hatua ya Wizara ya Elimu ya kutaka kusimamia walimu wakuu, ikisema kuwa hilo ni jukumu la TSC.
We should be adopting so that we are able to move on. Please, madam.
Maofisa wa elimu huko chini wakienda kwa mashule wanakosa rushwa na hawana njia ya kuwalazimisha walimu wakuu kuwapatia hayo mabahasha.
Tukiwa na two centers of power, itamaanisha kwamba mwalimu wako answerable kwa ministry, mara mwalimu yuko answerable kwa TSC, na wote wanamwangalia, hataweza kuwafanya kazi yake vema. Tunataka mwalimu awe na mwajiri mmoja ambao ni Teacher Service Commissioner.
Hatimaye walikubaliana kuwa maafisa wa tume ya huduma za walimu na Wizara ya Elimu wataweka vichwa vyao pamoja ili kubuni maana maalum ya mwalimu mkuu yatakayobainisha iwapo atasimamiwa na waziri wa elimu ama TSC. Victor Wetende, Citizen Nipashe.